Ana Majaliwa, please, kama upo karibu, njoo Yesu Kristo akuponye.
Majaliwa. Come, Anna Majaliwa, for Jesus Christ to heal you.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Oh. Ndani ya jina mweke hapa.
Ndani ya jina na damu yako Bwana iponyayo.
Ndani ya jina.
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu.
Yes, mic to my sister. My sister, karibu tusikie jina lako, unaitwa nani?
Dada yangu.
Asante. Kwa jina naitwa Ana Simon Majaliwa.
Ana Simon Majaliwa. Alafu Mungu asimponye. Anaitwa Ana Simon Majaliwa.
Our sister is called Anna Simon Majaliwa.
Ana Simon Majaliwa, karibu sana.
You are very welcome.
Asante.
Nini kinasumbua? Unasumbuka na nini? Karibu.
Yaani chanzo cha shida hii yote, nilikuwa nasumbuliwa na ujauzito uliharibika, nikaenda hospitali lakini sikupata nafuu. Nilivyoandikiwa sindano nikachoma, ndo mwili ukapoteza mawasiliano yote. Yaani hapa hata ukinifinya sihisi maumivu, sihisi njaa, sihisi usingizi, sihisi chochote. Yaani nimesumbuka hospitali kubwa zote mnazozijua, yaani zote zote nimesumbuka hapa Tanzania, hospitali kubwa zote, mpaka sasa hamna mafanikio.
Lakini hakuna matokeo.
Yaani nimeuza kila nilichokuwa nacho kuhangaika, ndugu wameuza vitu kuhangaika kunisaidia, lakini imeshindikana. Madaktari wanasema mishipa yangu ya fahamu inaonekana imeathiriwa na dawa.
Okay. Na neno lao la mwisho wao wakasemaje?
Wanasema mishipa ya fahamu yani haina tiba hospitali.
Haina tiba hospitali. You hear? Nasikia haina tiba, lakini kuna tiba kwa Mungu aliye hai.
Hospitali.
There is cure in the living God.
Kwa sababu ya tatizo hili
Because of this problem,
limepelekea nini ambacho umekuwa unashindwa kufanya kwenye maisha yako?
Yaani hamna ninachoweza kufanya zaidi tu hivi, naweza kuangalia ninapokaa kwenye kiti ni hapo hapo asubuhi mpaka inapofika jioni, naingia ndani kulala, na kulala kwenye sio kwamba nalala nasikia usingizi, naingia tu kwa sababu watu wote wameingia kulala. Yani hakuna ninachoweza kufanya chochote
Hakuna unachoweza kufanya chochote.
chochote.
Na tatizo hili limekusumbua kwa muda gani?
Huu mwaka wa tatu sasa, tangu 2017.
Huu ni mwaka wa 3 sasa
Tangu yani binti yangu wa kwanza anaingia kidato cha 5 mpaka sasa hivi yuko chuo kikuu mwaka wa kwanza.
unasumbuka na tatizo hilo.
Ndiyo.
Umefika leo mahali hapa kwenye nyumba ya Mungu. Hii ni nyumba ya Mungu. Nini ambacho unaamini kwa wewe kuwepo kwenye nyumba ya Mungu?
Mimi naamini kwa Mungu hakuna ugonjwa ambao hauna tiba.
Ndio. Ndio.
Kwa Mungu hakuna ugonjwa ambao hauna dawa. Mungu
Unaamini hayo?
ndio daktari wa mwisho, na nimeinua mikono yangu kwake.
Kwa umekuja kwa daktari wa mwisho.
Yaani kwa daktari wa mwisho, wa mwisho, tabibu wa mwisho, aje aniponye, nirejee kwenye hali yangu ya zamani, nilee watoto wangu
Na unaamini ya kwamba Mungu huyu tunayemtumikia, daktari wa mwisho, anaweza kukuponya.
kabisa. Mungu anaweza kuniponya na kunipa nafasi nyingine nikapata afya njema na kurudi kama zamani mara elfu.
Makofi kwa Mungu aliye hai. My sister,
dada yangu,
unamwahidi nini huyu Mungu baada ya kukuponya? Kwa sababu yeye ndiye ambaye anakuponya muda si mrefu. Nini unamwahidi?
Nilimwahidi Mungu usiku wa manane, nilimwambia Mungu uliye hai, ukiniponya maisha yangu yalobakia nitakutumikia wewe. Watu wote wanajua ndani ya familia yangu.
Wow. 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 Sasa kama ana imani hiyo kwa Mungu huyu tunayemtumikia kwamba anaweza kumponya na kubadilisha maisha yake, nani ambaye anaweza akazuia huu uponyaji? Yupo?
Hayupo.
Yupo ambaye anaweza kuzuia huu uponyaji?
Hayupo.
Yupo?
Hayupo.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu. Kokote ulipo, endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wa dada yetu Anna Simon Majaliwa. Kokote ulipo, mtu wa Mungu, tunamuona akimwombea dada yetu ambaye amekuja hapa kwa tatizo la kutokupata hisia, hahisi chochote, anashindwa kupumzisha mwili kwa wakati, anashindwa kufurahia maisha kama watu wengine ya kawaida.
In the name of Jesus Christ, the Son of Living God,
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
I command that body weakness,
ninaamuru hiyo udhaifu wa mwili, huo udhaifu wa mwili,
that body weakness, that spirit of infirmity,
hiyo roho chafu ya udhaifu,
that spirit of infirmity in this body, come out,
hiyo roho chafu ya udhaifu ndani ya mwili huu, toka,
come out,
toka,
come out in the mighty name of Jesus Christ.
toka. Mtu asogee karibu. Katika jina la Yesu Kristo.
Put her down.
Mweke chini.
Help her, help her.
Mweke chini, msaidie, mweke chini.
You evil spirit tormenting my sister, I say, come out
Wewe roho chafu unayemtesa dada yangu, nasema toka
in the name of Jesus Christ, the Son of Living God.
katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus Christ, the Son of Living God.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus Christ, the Son of Living God.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus Christ, the Son of Living God.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus Christ, the Son of Living God.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
I command that infirmity to lose you.
Ninaamuru roho chafu ya udhaifu ikuachilie sasa.
I command that disease to lose you.
Ninaamuru huo ugonjwa ukuachilie.
And I command that sickness to lose you.
Ninaamuru huo magonjwa ukuachie.
I command the power of healing.
Ninaamuru nguvu ya uponyaji.
Be healed in Jesus Christ's mighty name.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Be healed in Jesus Christ's mighty name.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
I command the power healing in you.
Ninaamuru nguvu ya uponyaji ndani yako.
The healing power in you.
Nguvu ya uponyaji ndani yako.
The power of the Holy Spirit in you.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako.
Be healed in Jesus' mighty name.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Be free in Jesus Christ's mighty name.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
By the power of the Holy Spirit.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit. The power of God is moving.
Asante Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu inatembea sasa.
The healing power is moving.
Nguvu ya uponyaji inatembea.
The healing power is moving.
Nguvu ya uponyaji inatembea.
Healing power is moving.
Nguvu ya uponyaji inatembea.
The healing power is moving.
Nguvu ya uponyaji inatembea.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Yes!
Thank you, Lord.
Father, we glorify you, God.
You are healed in Jesus' mighty name. You are healed in Jesus Christ's mighty name.
Umepokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
You are healed in Jesus' mighty name. She's healed. She's healed. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah. Clap hands for the living God. Clap hands for the living God.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap hands for the living God.
My sister,
Dada yangu,
Kaka.
Yesu Kristo amekuponya.
Amina, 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 amina.
Jesus Christ has healed you. Oh, yes. Thank you.
Yesu Kristo amekuweka huru.
Amina.
Jesus Christ has set you free.
Miaka ile ambayo ililiwa na madumadu na tunutu na palale, leo Yesu Kristo ameirejesha.
The ears that were eaten by the locusts, today Jesus Christ has redeemed it.
Amina. Na yani na miaka mitatu leo ndo nilikuwa nikitoka nje kupelekwa Muhimbili, labda kuhangaika, kusema ukweli mpenzi wa Mungu, kuhangaika kwenye maombezi. Na hapa nina kama miezi mwaka na hata nje sijatoka.
Mwaka na leo ndio umetoka na leo ndio Yesu amekuponya.
Leo ndo nimetoka nje. Leo ndo nimetoka. Amina.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Unasikiaje mwili wako?
Yaani na hapa na hii chini nimekanyaga kwa sababu nilikuwa hata nikienda naweza nikaenda na poromoka huko.
How does your body feel?
Yaani nakanyaga chini sihisi kama hapa ni Chini au nimekanyaga kitu au nini.
Kama ni chini, lakini leo unahisi hapa chini, hapo umekanyaga.
Hapa chini nakanyaga chini.
Wow.
Oh yes.
Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu mponyaji, amekuponya.
Amina.
Jesus Christ of Nazareth, God the healer, has healed you.
Tofauti gani unaiona?
What difference that could not be there?
Mwanzo haikuwepo.
Yaani hili kwanza la kuhisi hapa chini. Niacheni mwenzenu. Acheni. Sikuwa hivi mimi.
Okay, mama, tukusikie, una lipi la kuzungumza baada ya huu muujiza?
Namshukuru sana Mungu kwa makuu aliyotutendea kupitia Prophet Simon. Namshukuru sana Mungu sana sana kwa jinsi hapa mnavyoniona uzee umenizidi kwa machungu ya mtoto. Jamani, wakina mama mtoto anauma, wakina baba pia mtoto anauma. Nilikuwa najiuliza jinsi gani mwanangu atakavyokufa akaniachia watoto watatu, na umri wangu umeshakuwa, lakini uaminifu wa Mungu ni mkuu. Nasema Mungu asante. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai atazidi kuwa mfalme milele yote.
Oh yes!
Hey! Jambo hili limekupa faraja.
Let me ask you a question.
Jambo hili limekupa faraja.
Jambo lilonipa faraja kwamba tumekuja leo tu tumepokea uponyaji, hilo limenipa faraja sana. Na jingine, nakushukuru sana Prophet Simon kupitia
You can see the man of God.
I love my mom. Mama,
ninachoahidi wako wenye shida, wenye tabu zidi ya mwanangu wana, naahidi nitawaleta au nitawaelekeza.
makofi kwa Mungu aliye hai. Mama, walikuja wengi kumuona mwanao. Yes, waandishi wa habari, baada ya kuona lile teso ambalo Ana alikuwa akilipitia. Leo hii ndani ya dakika kadhaa Mungu mponyaji amemponya Ana. Unawaambia nini? Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanateseka, hawajui kwamba wapi watapata msaada, wamezunguka hospitalini lakini hakuna nafuu. Nini unapenda kuwaambia?
Watu wote mliopo hapa mnaoniangalia na walio pengine popote, nachoambia kwamba Mungu wa madhabahu hii ya Prophet Simon anaponya na yupo hapa kweli. Yupo Mungu aliye hai.
Ulikuwa ukitema mate na kuweje?
Sakafu hii yote hii inakoboka, yani inababuka yote.
Inababuka. Tema mate hapo. Tema. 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 Mungu mponyaji Yesu Kristo wa Nazareth. Hakuna kubabuka, hakuna kupasuka, wala hakuna kumomonyoka.
Oh yes. Kwa nimekuja na ushahidi wa mate. Chupa hii ilikuwa inajaa kwa siku mara tatu mara nne, lakini huko nyuma ilikuwa ni dumu la lita 5 tunamwaga
Dumu la lita 5 mnamwaga mate.
mate. Hii kwa kweli nimezunguka kwenye maombi ya kila namna, siwafichi. Na namshukuru Mungu mwenyewe alikuwa na msimamo. Alisema mama, kama kufa acha nife, msinipeleke kwa mganga. Hilo namshukuru Mungu aliyemsimamia Ana. Kwa hiyo ni maombi tofauti mpaka leo tunakanyaga madhabahu hii. Nasema hii, asante Mungu kwa ajili ya neema, kwa ajili ya baraka zako, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya uponyaji wako. Sifa na utukufu na kurudishia wewe Mungu. Asante sana. Namshukuru sana Mungu.
Yesu Kristo amekuponya. Sawa?
Amina.
Yesu Kristo amekuponya.
Amina.
Yesu Kristo ameondoa msiba kwako.
Amina.
Hautakufa wewe, unaishi.
Amen. Amen.
Hautaugua tena.
Amen.
Hautakaa chini tena.
Amen.
Hautaugulia tena.
Amen.
Wewe utafanya kazi zako kama ulivyokuwa unafanya zamani.
Amina.
Mungu atakuwezesha katika kila jambo.
Amina.
Mungu ndiye ambaye amekuponya. Nimesemaje?
Mungu ndiye ameniponya.
Mungu ndiye amefanyaje? Jina lake anaitwa Yesu Kristo wa Nazareth.
Ameniponya. Amina.
Sawa Ana?
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Usimwache huyu Mungu.
Amina. Ndio ahadi niloweka kwake.
Mtumikie huyu Mungu. Ndio ahadi uliyoweka kwake. Makofi kwa Mungu aliye hai. Kuna jambo nalitamani sana, kuna jambo nalitamani, lakini neema ya Mungu yatosha. Litatokea. Litatokea.
Makofi kwa Mungu aliye hai.